Bado tunasalia katika habari hizo zinazohusiana na maadhimisho ya miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambako tunaambiwa kwamba watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na makundi mbalimbali ya kijamii jana yalijumuika katika kutekeleza zoezi la usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya hospitali ya Vijibweni, lengo likiwa ni kuboresha usafi kwenye hospitali hiyo na kuweka mandhari nzuri kwa wagonjwa na watu wengine wanaofika hospitalini hapo. Akiongoza zoezi hilo kama sehemu ya maadhimisho ya Muungano, katibu tawala wilaya ya Kinondoni Raheli Muhando amesema suala la usafi linapaswa kuwa endelevu katika wilaya hiyo ili kuiepusha jamii dhidi ya madhara ya kiafya yanayosababishwa na mazingira ya uchafu kama vile kipindupindu na kuhara. Ametoa wito kwa Watanzania kuulinda muungano na nguvu ya taifa ambao ni vijana, kujenga utamaduni wa kufanya kazi kwa bidii pamoja na kujiepusha na vitendo viovu vya matumizi ya dawa za kulevya ambavyo vimekuwa na athari kwa vijana wengi.
Kwanza kabisa, nguvu kazi ikipotea kwa matumizi ya dawa za kulevya, hakuna nguvu kazi, vijana watapotea. Kufanya kazi kwa bidii inakuona kwamba huu ni moja. Kufanya kazi kwa bidii matunda yake utayaona. Maana kama hapo watu wameweza kufanya kazi, wamefanya usafi, watu wamefyeka, wamefanya hivi na hivi, ndio kufanya kazi kwa bidii. Ina maana ukishafanya hii kazi umefanya, umeepusha vizazi, umeepusha wananchi wengi kwenye kukumbwa na magonjwa mbalimbali ambayo kama mwananchi umefanya hivi, umeshaepusha kizazi, umeshaepusha watoto na maambukizi ya magonjwa mbalimbali.
Tumeazimisha siku ya leo kwa kufanya usafi maeneo ya kuzunguka hospitali. Kwa hiyo ni jambo zuri liwe endelevu, lisiwe la siku moja tu la kufanya usafi, ili kuweka mazingira yetu yakiwa masafi, tutajizuia na maambukizi ya magonjwa.
Kauli yangu kwa vijana wengine ambao wao bado hawajajiunga katika mfumo wa scout, sio vibaya na sio lazima ajiunge scout, popote pale alipo awe na moyo wa uzalendo wa kujitoa, kupenda usafi na kufanya usafi, kusaidia katika mazingira ya maeneo ambayo wao walengwa hilo eneo si rahisi wa kufanya usafi, kama hospitalini, watoto yatima, wazee wasiojiweza. Kwa hiyo tukijenga moyo kama wa kujitolea, nafikiri Tanzania bila utekana.
Mtazamaji wa Channel 10, hayo yametokea sio wilaya ya Kinondoni, ni manispaa ya wilaya mpya ya Kigamboni jijini humo humo Dar es Salaam. Tunaendelea na